Wa mkoa Alhaji Sheikh Jongo Ulema, mdhamini wa BAKWATA Sheikh Madabida
Ndio sawa sawa. Kweli kweli. Haya sawa.
na Sheikh Londa na mashehe wengine ambao wote wako hapa pamoja na Sheikh Meli, Sheikh Kose na mashehe wengine.
Ndio katika maulidi ya uzinduzi wa maulidi mingine yote. Ndio tuko hapa.
Assalamu alaikum.
Haya.
Leo ni jambo la kheri sana na mfalme anaingia.
Inshallah sasa hiyo. Saa 1 asubuhi na saa 1 na nusu mbili.
Mfalme sio Ulaya tu, hapa Tanzania tunaye mfalme, mfalme wa Kariakoo. Sheikh Mufti wetu, kila anapopata nafasi ya kusimama huwa ninasema,
Maisha ya jamii.
toka wewe umechaguliwa kuongoza BAKWATA, na ni taasisi kubwa katika taasisi zote za kidini ya Kiislamu nchini, mazingira ya Waislamu yamebadilika, amani na utulivu kwenye misikiti na jamii imezidi kuboreka.
Leo nataka jamii.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kazi kubwa unaifanya kutuombea kwa Mwenyezi Mungu Waislamu tuwe wamoja. Hakuna kitu kikubwa kama umoja, na umoja wetu ndio utatupa nguvu ya kuendelea kufanya ibada na kufuata maamrisho ya Qurani na mafunzo yaliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampongeza shehe wetu wa mkoa, na yeye kaushika mkoa huu vizuri sana, hongera sana. Mjomba wangu Sheikh Jongo ndio mwenye shughuli hii, miaka yote tulifanya Ilala, Mheshimiwa Mufti, lakini ameamua kuileta Dar es Salaam vijijini huku, maana huko Kinondoni ni vijijini, Dar es Salaam mjini ni Ilala. Na mwakani, Mheshimiwa Mufti, kwa ruksa yako na kibali chako na idhini yako, tunaomba shughuli hii tuifanye msikiti wa Mtoni, kama utatoa ruksa. Ukituruhusu tutafanya, na ukitoa maelekezo mengine tutakusikiliza wewe, mudiri mwenye kutumiliki. Kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumeleta neema kubwa sana duniani. Watu walipata elimu, sababu kipindi hicho wanawake walikuwa hawana haki, na mtu akipata mtoto wa kike humuua au humzika moja kwa moja, lakini hapo kuja Mtume akabadilisha. Na Mtume hakupendwa na kila mtu, pamoja alikuwa ndio mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa haki. Kuna mwandishi mmoja Michael Hart aliandika kwa kitabu chake katika watu 100 duniani, mbora katika wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bado watu wanamchukia. Na ukizidi kumchukia mtu unazidi kumfanya mtu apendwe na watu zaidi. Na sisi tunampata Mtume bila hata kumwona, sababu Qurani ina nuru fulani ya kufanya sisi wote tuifuate na tuitimize, tuiamini Qurani. Qurani ni kitabu kimepanga maisha yetu yote. Kuna sura inaitwa Wal-Asr. Mwenyezi Mungu ameapa kwa muda. Waislamu hatuna muda, tumeacha muda kwa watu wengine, sisi tumejinyima kufuata muda. Hata katika kuhutubia, ukiambia mtu dakika 3, wewe utataka dakika 50 umalize yako yote hapo hapo. Kwa mimi niwaombe, na siku moja nilikuwa na wasiwasi wa kusema haya, lakini Mufti akanifungua masikio. Alikuja kwenye msikiti wa Maamur na akasema katika misikiti ambayo inapata muda ni msikiti wa Maamur. Nafikiri unakumbuka Mheshimiwa Maamur siku ya Ijumaa 7 kasorobo adhana, hutuba 7 kamili sala. Na kuna baadhi ya misikiti mshaanza kuiona inafanya hii, inasaidia watu na wao kujipangia mambo yao. Sababu saa nyingine Sala lakini ana fikra zake ziko kuondoka, sababu anakuwa na kadhia ingine. Kwa hiyo tupate muda, kila msikiti uandike muda wake, tusali kuanzia saa 7 mpaka 7:30 au 7 mpaka 8, na msikiti ukisali kuanzia saa 7 mpaka saa 7:30 au 7 kasorobo mpaka saa 7. Wala sio mimi maneno yangu hayo, maneno hayo ya muda kwa Mwenyezi Mungu aliapa kwa mujibu wa muda. Mufti kama nakosea nivute kati.
Hapa tena tena.
Na sisi mashehe tunafundishwa na Sheikh Alhaji, sengine tunaweza tukakosea kosea. Kwa hiyo tunamshukuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutusimamia na kutuelimisha kwenye dini hii ya Kiislamu. Leo mimi na shughuli nyingine baada ya kutoka hapa. Jana tulikuwa na shughuli tumemwakilisha Mufti Dodoma, kulikuwa na msikiti mkubwa umefunguliwa na kuweka jiwe msingi na madrasa. Mheshimiwa Mufti, amri yako imetekelezwa, msikiti umefunguliwa kwa amri yako na madrasa imewekwa jiwe msingi kwa amri yako. Umefanya kama vile ulivyoagiza. Leo tuko hapa kwenye kheri nyingine ambayo ni muhimu sana, na alhamdulillah msikiti umejaa. Huu ndio Uislamu. Sasa nimesema na shughuli nyingine ambayo ya kiserikali ambayo itaanza muda mfupi kuanzia sasa. Ndio maana ningekuwa nafasi ya kusalimia na kusema kabla wengine hawajasema. Sina cheo hicho cha kusema kabla wengine, lakini na mimi nishukuru kwa kunipa nafasi hiyo ili nitoke nikafanye kazi nyingine ya serikali. Ukishaingia humu ndani, wakubwa ni mashehe. Maamuma kama mimi, wewe sikiliza amri. Wewe Mheshimiwa Mufti, mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo ya kuelimu nchi yetu. Tumemaliza sensa vizuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyosimamia sensa na Waislamu namna walivyoitika na dini zingine kuitika wito wa rais kwenye sensa. Sensa ndio itakayosaidia serikali kupanga maendeleo yetu. Sensa ndio itatoa mwanga kwa serikali kujua tuko wangapi na ipange shule ngapi, vituo vya afya vingapi. Kwa hiyo natoa kwa niaba ya serikali, tunawashukuru sana kushiriki kwa ukamilifu kwenye sensa. Na namshukuru Mufti kafanya vikao vya sensa kama 10 kuelimisha Waislamu wasiogope sensa. Wengine walikuwa wanafikiria sensa ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Na shughuli ya leo ambayo inakwenda ni kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyosaidia kuendesha taifa hili. Namwomba Mwenyezi Mungu ampe rehema rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu Hassan, amjalie uzima, amjalie afya, ampe nuru, ampe heri, ampe uzima, ampe kila neema ya kuweza kutuongoza vizuri. Mwenyezi Mungu amjalie makamu wake wa rais Dr. Philip Mpango, amjalie vile vile na makamu na waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa namna wao wanavyotuongoza. Muombe Mwenyezi Mungu taifa letu aliweke katika amani. Muombe Mwenyezi Mungu wote sisi tuwe na amani. Kila mtu akae na imani yake, kila mtu akae na ibada yake. Tuvumiliane. Vitu vidogo vidogo ni kuvumiliana. Nilikuwa naona juzi kwenye kipindi fulani cha TV moja, sitaki kuitaja, kuna swali limeulizwa kwenye kusali, unaanza na magoti au unaanza na mikono? Yule mwalimu akasema yeye anaanza na mikono, lakini yule muuliza swali akasema yeye anaanza na magoti. Sasa vitu kama hivi visitugawe.